Nashukuru Mungu mchana wa leo.
I want to thank the Lord this wonderful time.
Pia nashukuru kwa kazi ambayo imefanyika siku hii.
And I want to thank the Lord for the work that has happened today.
Na Bishop, nataka nikwambie,
And I want to tell you, Bishop,
sisi katika jamii za wanadamu
in the societies of men,
tuko na baba, tuko na babu.
we have a father and the grandfather.
Sema zote.
You say amen.
Na hawa watu ni watu wa muhimu sana katika familia.
And these people are very important people in the family.
Kwa hivyo umekuwa baba hili kanisa,
You've been a father of this church, and you are the grandfather of this church now.
sasa ni babu wa kanisa hili. Kwa hivyo bado mtakuja, bado utaingia hapa wakati ambao unafaa, wakati usiofaa.
So you'll still be coming. You will enter into this place, the needed time and unneeded time.
Hii mlango bado iko wazi kwa babu
The door is open for the grandfather.
ili akuje tena. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante Hassan Bishop.
Thank you, Assistant Bishop,
Asante katibu wetu.
our secretary,
Asante Mission Groves pamoja na mke wake.
the missionary Groves, together with your wife.
Asante Mama Kenya kwa kazi ambayo amefanya nzuri.
Thank you, Mama Kenya, for the work that you are doing that is good.
Asante kanisa la Life Tabernacle
Thank you, the Church of Life Tabernacle,
na viongozi wote ambao wamekuwa hapa.
and all the leaders that have been here.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi sina mambo mengi,
I don't have much.
ili gari linaenda.
The vehicle is still moving.
Nataka nikwambie Bishop,
I want to tell you, Bishop,
hakuna usiku ambalo litarudi nyuma.
there is no day that you are going to go behind.
Vile ulianzisha bado litaenda hivyo.
The way you started, it is still going the same way.
Sema zote amen.
They say amen.
Sababu niseme ni nini?
The reason that I'm saying this,
Sababu niseme ni sababu gani?
what is the reason of me saying this?
Hakuna siku mambo imefanyika vile imefanyika leo tangu wachungaji wote wamekuwa hapa.
There is no day that it has happened the way it has happened today since the pastors have been here.
Hakuna siku wachungaji wamebadilishana kwa ile kanisa.
There are no days that the pastors have exchanged in this church.
Wakati wote imekuwa tu ni kutoka na wengine wanatoka tena.
Every time they're just moving and moving that way.
Sema zote amen.
They say amen.
Ndio sababu tulikaa tukasema lazima tutumie hekima zetu
That's why we sat down and we said, let us use our minds and that God may be able to help us.
ili Mungu atusaidie. Mungu ametusaidia.
God has helped us.
Yesu ni Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tutaenda pamoja na nyinyi,
We are going to travel together with you,
bora tu tuungane mikono na tuone kazi ya Mungu ikifanyika.
joining hands together and see the work of God working.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi wala ule mwenye anafanya kazi ndani yetu yuko bado wako pamoja na sisi.
The one that is working in us is still together with us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo Life Tabernacle niko pamoja na nyinyi.
So Life Tabernacle, I am together with you.
Mke ndio huyo mmemwona.
You've seen my wife,
Kijana huyo alizaliwa hapa.
and that young man was born here.
Na ndugu pastor huyu alizaliwa kwa room number 9.
He was born in room number 9.
Mchungaji Obare ndiye alimpeleka mpaka kakaa kwa ndugu Toboso.
Pastor Obara is the one who took him to Brother Toboso.
Alikaa kwa Toboso mpaka mama akakuwa mgumu.
He stayed to Brother Toboso until the mother became so hard.
Kwa sababu angeingia gari akuja Western.
He wouldn't have entered the car and go to Western.
Mpaka akakuja nyumbani.
He would have come home.
Msichana amekuwa hapa lakini ameenda kwa kanisa lake kule Kware.
The daughter has been here, but he has gone to the church in Kware, and the other kids are at home.
Watoto wengine wako nyumbani. Niko na mjukuu pia ako hapa lakini sijui pengine ni mwongo, lakini niko na mjukuu alikuwa hapa.
I have a grandchild who is here. Maybe he's ashamed, but I know he's here around.
Bishop, pia mimi niko na vitukuu, pia mimi niko nao.
I have a lot of great-grandchildren, they are here.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu sitaki kwenda mambo mengi,
Because I don't want to go into much deep things.
nataka tusome maandiko.
We want to read in the scriptures.
Aliye na Biblia,
Those who have their Bibles,
Hesabu 21 mstari wa 7 hadi wa 9.
in the book of Numbers 21, 7 to 9.
Huwa napenda sana kusoma kwa sababu tulienda mahali pengine tukasoma maandiko, akasema hiyo Biblia ni yao.
I like reading because we went somewhere and they said that those are your words.
Kwa hivyo nataka nisomee ndio mtu ajue si yenye nimetembea nayo.
So I would like somebody else to read it so that they may know it is not the one that is in my hand.
Lakini najua kusoma.
I know how to read.
Numbers chapter 21, verse 7 to 9. The Bible says, "Therefore the people came to Moses and said, 'We have sinned, for we have spoken against the Lord and against you. Pray unto the Lord that he take away the serpents from us.' And Moses prayed for the people." Chapter verse 8. And the Lord said unto Moses, "Make you a fiery serpent and set it upon a pole, and it shall come to pass that everyone that is bitten, when he looks up it, shall live." 9. And Moses made a serpent of bronze and put it upon a pole. And it came to pass that if a serpent had bitten any man, when he beheld the serpent of bronze, he lived.
Kiswahili.
Sema hivi: watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. 8. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wetu uishio tawalaye. Siku njema ulitenga ukaijua. Baba, tunataka kusikia neno lako. Nataka kunena pamoja nasi ukatuongoze Baba. Bariki wote ambao wamekuja. Tunaposemezana Baba, upo pamoja nasi katikati yetu. Ni kwa pendo la Kristo aliye Mungu na naomba hata na kuamini. Tunaweza kaa.
We may take our seats.
Asante Bishop.
Thank you, Senior Bishop.
Niliingia board.
I entered into the board,
Tumefanya naye kazi akiwa katibu wetu wa United Pentecostal Church.
and we have worked together with him being the secretary of the United Pentecostal Church.
Tumefanya naye kama bishop.
We have worked with him as a bishop.
Kwa hiyo nimekaa naye kama rafiki yangu
So I've stayed with him like my friend
kwa sababu tulikuwa katika ofisi moja.
because we were in one office.
Nataka nisimame hapa nikwambie,
I want to stand here and say,
hakuna hata siku moja,
there is no single day,
pengine kama mtu mwingine anaweza kuwa alimwambia uongo,
maybe somebody else lied to him.
hakuna hata siku moja
There is no even a single day that I spoke against him.
niliongea kinyume chake, hata siku moja.
Even a single day.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu nilijifunza mambo ya uongozi,
Because I taught myself on leadership.
nikajua kwamba uongozi unatoka kwa Mungu.
And I knew that leadership comes from the Lord.
Nilijifunza mambo ya Daudi, nikajifunza mambo ya Sauli.
I learned about the things of David and Saul.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nikajua kazi ni kazi ya Mungu.
And I know that this work is the work of the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Kwa hivyo nashukuru kuwa hapa pamoja na yeye leo hii,
So I want to thank the Lord for being together with him today.
na nataka tujifunze kitu kidogo tu.
And I want us to teach ourselves something little.
Ingawaje tumepita katika ugumu
We have gone through a hard time.
na ingawaje tumepita katika shida na matatizo mbalimbali.
Although we have gone through many problems and challenges.
Haya maandiko yamekuja kwa sababu wakati huu ni wakati wa Easter.
Well, the teachings have come, or the word have come, because this is the time of Easter.
Tumepita hata wakati wa manunguniko.
We have gone past the things of complaining.
Tumepita hata wakati ambao hata tunanena mambo yasiyompendeza Mungu.
We have gone past talking things that are not making the Lord happy.
Lakini nashukuru kwa sababu Mungu ametuweka mpaka siku ya leo bado tungali hai.
Because I want to thank the Lord because He has kept us until today that we are alive.
Wana wa Israeli walipokuwa wakitembea kutoka katika nchi ya utumwa,
The children of Israel, when they were walking out of the land of Egypt,
walimsumbua Musa siku zote,
they were complaining to Moses every day.
walinung'unika kila wakati.
They were murmuring and complaining every time.
Na ilifika wakati Mungu mwenyewe alijidhihirisha mbele zao,
And it reached a time when God manifested Himself.
na hata Mungu akaleta nyoka katika wana wa Israeli,
And even He brought a serpent into the children of Israel.
na yeyote aliyeumwa na nyoka alikufa.
And the one that was bitten by the snake was dying.
Sema zote amen.
They say amen.
Kwa sababu gani? Walikuwa wamepita katika ugumu wa kunung'unika na kulia.
The reason is because they were in a process, they were previously in the process of murmuring and complaining.
Wakati mwingi tulikuwa tunalialia Na mambo tofauti tofauti.
When we are crying and crying because of different problems.
Lakini wakati Musa alipomlilia Mungu,
But when Moses cried to the Lord,
Mungu alileta njia ya watu kupona.
God made a way for the people to get healed.
Mungu alileta njia ya watu kumrudia.
He made a way for the people to return to him.
Mungu alileta njia ya watu tena kumjua kwamba Mungu bado angali hai.
He made a way for people to know that he is still living.
Aliambia Musa, nenda ukatengeneze nyoka wa shaba,
He told Moses, "Go and make a serpent.
na utakapotengeneza nyoka wa shaba,
And when you make this serpent of bronze, the one that is going to lift up his eyes and see the serpent of bronze, even if he's going to be bitten, he shall not die."
yeyote atakayeinua macho yake na amuone yule nyoka wa shaba, hata kama ataumwa na nyoka hawezi kufa. Yesu ni Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akiumwa na nyoka aina gani,
Even if he is bitten of any kind of a snake, he is not going to die.
hatakufa. Ingawaje walikuwa wanalialia na kunung'unika,
Although they were crying and complaining,
lakini bado Mungu aliwakumbuka akaleta uponyaji mbele yao.
but God still remembered them and brought healing among them.
Kwa hiyo najua kwamba leo hii tuko hapa katika Life Tabernacle Church.
So I know that today we are here in the Life Tabernacle Church.
Tunajua tumepita katika mambo mengi.
We know that we have gone through many hardships.
Tunajua tumeongea, tumesema kila jambo lote ambalo tunataka.
We have talked, we have spoken every kind of thing that we would like.
Lakini leo hii nataka niwaambie ni siku ya uponyaji.
But today I want to tell you that this is the day of healing.
Yale yote tumeongea, yale yote tumenung'unika, yale yote tumelia, bado Mungu ametuletea nyoka wa shaba.
Whatever we have spoken, whatever we have complained and murmured, whatever we have cried,
Tuinue macho zetu tuangalie na tutapona.
God has brought a serpent of bronze that we may lift up our eyes and look upon it.
Ninasema nini?
I'm saying this.
Bado sisi tunamwabudu Mungu aliye hai.
We are going to still worship the living God.
Bado tutamwinua Mungu wetu huyo huyo huyo.
We are going to live the same, same God.
Hatuwezi kumtafuta Mungu mwingine.
We are not going to look for any other God.
Mungu ambaye bishop aliabudu, bado ambao Mungu mimi nitamwabudu.
The one that the bishop was worshiping is the same God I'm going to worship.
Mungu ambaye nyinyi mnamwamini, bado tutaendelea kumwamini.
The God that you believe, we are still going to believe in the same God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wote.
So don't have any stress at all.
Sisi tunapita.
We are going to pass.
Sijui utapata kuna miaka fulani sasa.
You'll find that he has certain age of number of years.
Mimi pia niko na miaka.
I also still a lot of years.
Sema zote mimi.
Let's say amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ni ile mkono ya saa
If it is the hand of the clock,
imetoka saa 6
it is out of 12 and it is now bending.
imelala. Sema zote mimi.
Praise the Lord.
Yaani inaelekea.
It is still going.
Amen.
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 Kwa hivyo kitu cha muhimu kanisa wapendwa, nataka niwaambie.
So the most important thing the church, I want to tell you,
Lazima tuinue macho zetu tumwangalie aliye nyoka wa shaba.
we must look upon the serpent of the bronze.
Tumwangalie Yesu aliye hai.
Look at Jesus that is alive.
Tumwangalie Yesu aliyeko msalabani.
The one that is on the cross.
Hii vitu mnaona zinapita pita tu.
The things that you see that are just passing.
Leo mimi ni bishop, kesho mimi si bishop.
Today I'm the bishop. Tomorrow I'm not the bishop.
Leo mimi ni mchungaji, kesho mimi si mchungaji.
Today I'm a servant. Tomorrow I'm not the pastor.
Leo ni mama kanisa, kesho mimi si mama kanisa.
Today you're the mother church. Tomorrow I'm not the mother church.
Lakini bado injili ya Yesu itaendelea kwenda mbele.
But the gospel of the Lord will still move forward.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Maana umuhimu wetu ni kumjua aliye hai,
Because our main thing is to know that he's the one who is living.
ni kumjua aliyetuumba, ni kumtafuta yeye ambaye ako juu.
To know the one who created us. And to look upon him who is higher.
Ni majina tu, majina, majina tu, majina tu.
These are just names and titles. They are just names.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeona watu wengine wenye wamekalia vyeo, anapotoka kwa uongozi anaanguka.
You've seen even the people who had leadership, when they get out of leadership, they fall.
Kama atakataa kuitwa bishop,
If he's not going to be called a bishop,
kwa sababu gani?
what is the reason?
Hakuangalia nyoka wa shaba.
He didn't look at the serpent of bronze.
Lakini tukiwa tumeangalia nyoka wa shaba, hata ufike wapi, watu watabaki vile vile vile.
But when you look at the serpent of the bronze, even if you reach what point, you're going to be the same same.
Mimi niko hapa leo hii, siku itafika nitaondoka, bado nitarudi nyumbani, bado nitamwabudu Mungu aliye hai mpaka siku zangu zitakapofika.
Today, a day is coming that I'm going to move out. I'm going home. I will still worship the living God until when my day is done.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Kwa hiyo kanisa, wacha tukae mbele za Mungu, wacha tuendelee na imani yetu, wacha tuendelee kumtafuta Yesu usiku na mchana, tukiona mapenzi ya Mungu ikifanyika.
So the church, let us stay in the presence of God. We continue with our faith. Continue looking for Jesus day and night. And see the will of God happening.
Kama tungekuwa wanadamu, kama tungekuwa na nia za wanadamu, tulipokuwa Nakuru, ningekuja hapa niambie, si ni wewe ulisema, Wewe ndio ulipitisha haya mambo.
If you have the human beings, if you have the will of the man, when we were in Nakuru, I would have come here and say, yes, You are the one who said these things.
Wakati ulifika kutoka.
The time came for it to move.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Lakini tuko na hekima zetu.
But we have our intelligence in us.
Tuko na mambo ambayo Mungu ametuweka ndani.
We have things that God has put us in.
Tuchukue muda mrefu tupate amani.
We are taking a lot of time and find peace.
Tuchukue muda mrefu tusherekee.
Take time to celebrate.
Tusiwe kama watu wa dunia, tusiwe kama wanasiasa.
We are like people of the world, like the politicians.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Kwa hiyo nyoka ya shaba ilipoumbwa,
So when the serpent was created,
watu wote waliinua macho wakaangalia juu.
all the people looked upon it.
Lakini kuna huyo nyoka wa shaba, kuna baada alikuwa anaendelea kuabudiwa,
But that serpent of bronze, there's a time that he was still worshipped.
baada aliendelea kuinuliwa.
He was still now being praised.
Wafalme wa Pili
Second Kings
18 mstari wa 4.
2 Kings 18, verse 4.
Baada aliendelea kuinuliwa,
He's still being lifted.
lakini ilibidi mfalme wa dunia aivunje.
But it needed the king of the nation to be able to break it down.
Amen.
Amen.
Yes.
Second Kings.
18 verse 4.
2 Kings 18 verse 4. The word of God says, the Bible says, 2 Kings 18 verse 4. He removed the high places and broke the images and cut down the idol poles and broke in pieces the bronze serpent that Moses had made. For until those days, the children of Israel did burn incense to it, and he called it Nehushtan.
Amen.
Amen.
Nasema hivi, alipobomoa mahali pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa, maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakiifukizia uvumba, naye akaiita jina lake Nehushtani.
Amen.
Amen.
Amina.
Bado wana wa Israeli, ingawaje Mungu aliinua nyoka wa shaba akamtazama,
Still the children of Israel, although God raised a serpent of bronze to look upon it,
lakini bado wengine walienda kutoa uvumba juu ya dhahabu hiyo,
some of them still worshipped it.
waliendelea kumwabudu na kumsifu ule nyoka wa shaba, ule nyoka wa shaba, lakini ilibidi avunjilie mbali ili wajue kwamba Mungu yuko juu.
They still praised him and worshipped it. The serpent of bronze. But he had to be broken, that they may know that there is a God that is in heaven.
Sasa nataka nikwambie siku ya leo, pengine unaweza kuwa uko hapa, unaweza dhani kwamba bado tuko katika mambo ya zamani, unaweza kufikiri bado tuko na fikra za zamani.
So I want to tell you today, you can be here. Maybe you are still in the olden things. Maybe the old thoughts.
Saa hizi lazima tuangalie mambo yaliyo ya mbele.
We must look at the things that are above.
Tunataka kanisa jinsi tumeambiwa, lazima kanisa liende mbele.
Let's build the church the way we have been told. The church must go forward.
Tunataka tuone kanisa likiendelea, nataka tuone kanisa likiinuliwa.
The church must go on. We must see, want to see the church going forward.
Mambo ya zamani yameisha, vitu watu walikuwa na maabudu na kudunika zimeisha.
The old things are past. The time.
Saa hii tuko na babu ndani ya kanisa, tuko saa hii tuko na baba ndani ya kanisa.
Right now we have a worshiping church. We have a father in the church.
Kanisa litaenda mbele katika jina la Yesu.
The church must go forward in Jesus' name.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuko na watoto ndani ya kanisa.
We have children in the church.
Kanisa bado litaendelea.
The church is still moving forward.
Tuko na watumishi ndani ya kanisa.
We have servants in the church.
Kanisa bado litaendelea.
The church must go on.
Paulo alisema ya kwamba mmoja alienda akalima, mwingine akakuja akapanda,
Paul said, one went and dug, some came and weed, and the other one came and watered.
mwingine naye akakuja akapalilia, mwingine akakuja akaweka mbolea.
Someone came and I want to tell the leaders,
Nataka niwaambie viongozi, fanyeni kazi mahali ambapo mmewekwa.
let's do the work where we have been positioned.
Kama ni mbolea, weka mbolea.
Put them.
Kama ni kupalilia, palilia.
If it is weeding, we continue weeding.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Na tuongojee siku ya mavuno ambayo siku itakapokuja.
And let's wait for the day of harvest. The day that Jesus the day of harvest is the most important day.
Siku ya mavuno ndio kitu cha muhimu sana. Lazima tujitahidi wapendwa, uwe mshirika uliobatizwa katika jina la Yesu, uko na nafasi uko kumshukuru Mungu.
We must push on and be our brethren, baptized in Jesus' name. You have a chance to thank the Lord.
Sema sote amen.
Let's say amen.
Kazi si viongozi peke yao, wale wote waliobatizwa katika jina la Yesu wako katika nafasi ya kuhubiri Injili, wako katika nafasi ya kueneza Injili, wako tayari kwa ajili ya kutoa ushuhuda.
Not even the leaders alone. All of you that are baptized in Jesus' name, you are in a position of preaching the gospel. You are in a position to preach the gospel. Those who have testimonies, praise the Lord.
Sema sote amen. Yesu alipowekwa msalabani, watu walipeleka ushuhuda.
When he went up on the cross,
Wewe nenda ukahubiri Injili.
They have a chance. Go and preach the gospel.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Kusoma tena Mitume
When you read the book of Acts,
inasema kanisa lilipokuwa linazidi kuongezeka,
yes, he said that the church is still increasing.
kuna mambo yalianza kusahaulika,
There are things that were forgotten, that he chose other people.
ndipo akachagua watu wengine. Kwa hivyo na sisi tubaki kwa ajili ya neno,
So we are still on the work.
sisi tutabaki kwa ajili ya neno, lakini kazi ni wewe, kueneza ushuhuda ni wewe.
We are still remaining because of the work. The worker is you. To testify is you.
Sema sote amen.
Let's say amen.
Haleluya, Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hiyo wapendwa,
So brethren,
tushikamane pamoja,
let's hold our hands together
twende pamoja, tuone mapenzi ya Mungu yakitimilika.
and let's walk together and see the will of God happening.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi sina mambo mengi, wacha niwaambie, mimi sina mtu wa kufuatilia vitu ndogo ndogo.
I don't have much to say. I'm not following up on small, small issues.
Kitu kimoja tu ambayo ninachukia, usiseme mimi nimesema kama sijasema.
One thing that I hate, don't say that I have said and I have not said.
Sema zote mimi.
Let's say amen.
Mtu tu mpole, mtu hivi hivi tu.
Just a humble person, normal person.
Lakini ukisema kama mimi sijasema,
But if you say and I have not said,
mimi niko tu na wewe.
I'm just on you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesikia bishop amesema.
I've heard that bishop has said.
Nimesikia pastor amesema.
I've heard that the pastor has said.
Na sijasema.
And I have not said.
Kwa hivyo kama ni kiongozi, usiseme kwa niaba yangu.
If you're a leader, don't say on my behalf.
Sema kama nimekutuma.
Say as I have sent you.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Jesus is God.
Kwa hivyo wapendwa, Yesu anasema kwamba yeye ndiye aliyewekwa msalabani.
So brethren, Jesus is saying, he was the one that was mounted on the cross.
Tumtazame yeye.
Let us look upon him.
Yeye atatuinua.
He is going to lift us.
Nikimalizia katika Yohana 3:12-13.
As I conclude in John 2:13.
3 3 3 12 15.
John 3. John 3, 12 to 13.
15. 12 through 15.
The Bible says, if I have told you earthly things and you believe not, how shall you believe if I tell you of heavenly things? And no man has ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man who is in heaven. And as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so the Son of Man be lifted up, that whosoever believes in him should not perish, but have eternal life.
Amen.
Nasema hivi katika Kiswahili: ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Yeah.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Amen. Wa milele. Amen.
Amen.
Hatuna uzima mahali pengine? Hatuna uzima mahali pengine?
We don't have any life anywhere else.
Hatuna njia nyingine yoyote?
We don't have any way.
Yeye aliyeinuliwa.
He is the one that is lifted.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Ambaye sisi tunamwamini alikuja ulimwenguni, akazaliwa kama binadamu, akaonekana hata na malaika, watu wote wakamuona, wakaona kama mtoto atokaye kwa Mungu, mtoto pekee atoka kwa Mungu Baba, aliyejaa utukufu wote, lakini yeye ndiye Mungu aliye hai.
The one that we believe that he came on the world. He was born like a man. He was seen of angels. All the people saw him like the only begotten Son coming that had all the glory. But he's a God that is alive.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Ni yeye tu ambaye ataendelea kumwabudu, ni yeye tu ambaye ataendelea kumsifu, ni yeye ambaye tutaendelea kumuomba.
He is the one that we are going to still worship him. We are still worshiping him. We are still praising him.
Kwa hiyo twende pamoja kanisa kwa ajili ya kazi ya Mungu.
So let's go together, church, because of the work of God.
Tusimame katika jina la Yesu.
Let us stand in the presence of the Lord.
Tusome zote katika jina la Yesu.
Let's stand all in the name of Jesus.
Tunataka, tumeombewa kama kanisa
We want, because we have been prayed as a church,
na wakati umefika
And a time has come.
Nataka tumtazame Yesu.
We want to look upon Jesus
Tumwangalie tunahitaji nini.
and look and see what we need.
Nini ambacho tunahitaji Mungu atutendee.
What do we need that we need God to do for us?
Tutabaki maana ambayo tumepewa
Are we going to remain the same way that we have been given?
ama tutaendelea vile tumeambiwa?
Or we'll continue the way we have been told?
Sema zote vile tumeambiwa.
Let's say amen. The way we have been told.
Lile gari la moshi ambalo Bishop amesema yeye mjaili amukuliingia.
Like the train that Bishop has talked about, you didn't enter in it.
Ilikuwa inatumia steam.
It was using steam.
Walikuwa wanaweka kuni.
And they were putting firewood.
Hiyo kuni anachemsha maji.
And the firewood is boiling the water.
Mimi niliingia
I boarded it one time.
nikiwa mtoto mdogo.
I was a young child.
Tukikuja hapa katikati kulikuwa na shamba la makonga hapa katikati. Tukikuja karibu Ravini. Ravini hapa Ravini. Mogotio huko. Yes, tulikuja, baba alikuwa akifanya kwa mashamba, nilikuja kama mtoto.
The father was working on the farms. I came like a child.
Nilianzanga pole pole sana.
He started so slowly.
Hata ungeanza kutembea kwa miguu.
If you would have walked with your legs,
Tena hata urudi upande. Tena urudi uingie.
and then you can even board it.
Lakini utakaposhika moto, ndugu yangu, hauwezi pita hata mbele.
But when it catches the fire, you cannot even compete with it.
Kwa hiyo Life Tabernacle mlianza pole pole, mmepita kwa matatizo, mmepita kwa shida, lakini saa hii sasa ni gari la moto.
So Life Tabernacle, you started slowly, you've gone through hardships, through problems, but now it is a train of fire.
SGR.
SGR.
Sema zote ni 45 minutes to Mombasa.
Let's say amen. 45 minutes to Mombasa.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hatuwezi kutoka Kakamega, tulikuwa tunaingianga gari la moshi Kakamega.
We cannot come from Kakamega with a train.
Tukiingia jioni, tunafika Nairobi jioni.
When we enter, we board, we reach in Nairobi at night.
Sema zote amen.
Praise the Lord.
Hallelujah. Tunalala kwa njia.
We are sleeping on the road.
Saa hii ni 45 minutes to Mombasa.
Now it's 45 minutes to Mombasa.
Tunaomba ikuja Western.
We want it to come to Western.
Western itakuja na 30 minutes.
It will come in 30 minutes.
Kwa hiyo Life Tabernacle tumeacha kwa speed.
So Life Tabernacle, we have been left in a speed.
Usirudishe speed nyuma.
Don't let the speed to go back.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Na sisi ni wanajeshi wa Yesu.
And we are the soldiers of Christ.
Kama utarudi nyuma,
If you are going to go back,
tutagonga risasi nyuma.
you are going to be shot.
Yesu ni Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya, sisi ni wanajeshi.
We are soldiers.
Jeshi la Yesu.
The soldiers of Christ.
Kirudi nyuma, Bwana asifiwe sana.
When we go back, praise the Lord.
Unajua kuna wakati mwingine huko kwetu watu walikuwa naimba.
You know, there was a time in our home people were singing.
Acha niimbe kwa Kiluhya ndio. Inyuma ondarula shinde. Anaimba na anafanya hivi.
He's singing and he's doing like this.
Inyuma ondarula. Inyuma ondarula.
Tarudi nyuma.
Na anaimba akifanya nini?
He's singing and he's going backward.
Sasa hii life kama hawezi kuimba tukirudi nyuma.
Left over, we're not going to sing as we are going back.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumekanyaga kwa mwamba.
We have stepped on our we have seen you singing.
Tumeona mkiimba hapa. Jina la Yesu kwa daraka. Tuende mbele katika jina la Yesu.
We are going forward in Jesus' name.
Sema zote amen.
Let's say amen.
Twende mbele za Bwana zote katika jina la Yesu.
Let's go before all of us, the Lord.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mfalme Mungu wetu usio tawala. Tunakutukuza Baba, tunakuinua. Maana wewe ndio mwanzo mwisho. Wewe ndio Mungu unayetujua, unayetujali Baba Mfalme. Tuonekanie maana uwezo wote ni wako Mfalme. Sifa kazi zote ni zako. Na wacha tunakurudia kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bishop.
Mbele.